Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Unaambiwa gumzo kubwa ndani ya Simba Sports Club hivi sasa ni kiwango alichokionyesha kipa wao Beno Kakolanya katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Bandari FC. Mechi hiyo iliyopigwa Jumamosi iliyopita katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ilimalizika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa goli 1-0 lililowekwa kimiani na Ibrahim Ajibu baada ya kupokea pasi murua kabisa kutoka kwa Rashid Juma mnamo dakika 78. Licha ya Simba Sports Club kushinda mechi hiyo, Beno David Kakolanya alikuwa shujaa baada ya kuokoa hatari kadhaa kutoka kwa mshambuliaji Mganda Wadri William aliyepiga mashuti takribani matatu ambayo Beno Kakolanya alienda nayo hewani. Kakolanya alipangua mashuti ya William Wadri ambaye alikuwa na moto wa aina yake katika mchezo huo. Kutokana na kazi ya Beno David Kakolanya, wadau na mashabiki wengi wa Simba Sports Club walimsifia kipa huyo licha kutopata namba mbele ya Aishi Salum Manula. Wengi walimsifia haswa katika mtandao ya kijamii huku wakishauri ni vema apewe pia nafasi ya kucheza kutokana na kazi nzuri aliyoifanya katika mchezo huo dhidi ya Bandari FC. Hata hivyo, Beno David Kakolanya anajulikana kwa uwezo wake mkubwa tangu alipokuwa ndani ya Dar es Salaam Young Africans, na hicho ndicho kilichosababisha Simba Sports Club kuweza kumsajili. Licha ya uwezo mkubwa kabisa alionao Beno David Kakolanya pale anapokuwa katika lango lake na kuweza kuokoa michomo ya hatari kabisa kutoka kwa washambuliaji hatari, amekuwa akikaa benchi muda mrefu na hata michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa hajaweza kuonekana na nafasi hiyo wakiwa wanaigombania yeye na Aishi Salum Manula ambaye anaaminika kuwa ni golikipa nambari 1 nchini Tanzania. Hata hivyo Beno Kakolanya pamoja na Aishi Manula wote wameachwa katika timu ya taifa Taifa Stars. Je, wewe una maoni gani juu ya kiwango hicho cha Beno David Kakolanya? Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.